Mheshimiwa Masudi kwa niaba ya mgeni.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru, na maswali mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Waziri, katika swali lake la msingi la Mheshimiwa mgeni Jadi Kadika ni kwamba nataka niwahakikishie tu kwamba bado kuna ongezeko kubwa la watoto hawa katika barabara ya 6, barabara ya 9 hapa Dodoma na katika soko la Dodoma la matunda na mboga mboga. Na nataka nikuhakikishie kwamba hali hii jiji la Dodoma wanafahamu. Sasa utuambie muarobaini mkakati madhubuti, mkakati maksusi wa kuweza kuwasaidia watoto hawa, kwa sababu kila siku ongezeko hili kidogo linatisha. Swali la pili, Mheshimiwa wa Naibu Waziri, umesema kwamba baadhi ya watoto hawa wazazi wao tayari wamefariki kwa maradhi mbalimbali, lakini kuna baadhi ya watoto hawa wazazi wao wako hai na wapo katika maeneo ya karibu, wako katika maeneo ya karibu, katika maeneo mbalimbali. Sasa unasema kwamba mtatoa elimu, utuambie sasa mkakati wa ziada kuhakikisha kwamba wale watoto ambao wazazi wao wako hai, mnachukua hatua gani za dharura kuhakikisha kwamba wazazi hao mnawapata na swala hili mnalikomesha?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Josephat Sinkamba Kandege, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu maswali mawili ya Mheshimiwa Masud ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza swala la kwamba kuna ongezeko, hiyo inakuwa kidogo ni relative term, kwa sababu ongezeko hilo unalipima kuanzia lini? Kama nilivyojibu katika swali langu la msingi, kwa mujibu wa sheria ni wajibu wa kuhakikisha kwamba mtoto analelewa katika mazingira mazuri, na jitihada zimefanywa na serikali kwanza kuwatambua hawa watoto. Na Mheshimiwa Spika, kwa mfano kwa mkoa wa Dodoma na hasa jiji la Dodoma, jitihada makusudi zimefanyika kwanza kuhakikisha kwamba wale watoto ambao wana wazazi wao wanarudishwa na kuunganishwa na familia, kwa sababu wajibu wa kumlea mtoto, wajibu wa kwanza ni wa familia. Lakini kuna cases kama ambazo watoto wanalazimika kuondoka katika mazingira na kwenda katika mazingira hayo kwa sababu aidha wameondokewa na wazazi wao kwa magonjwa na masuala kama hayo. Ndio maana katika swali langu, katika jibu langu la msingi nimesisitiza kwamba ni wajibu wetu sisi kama jamii kwa ujumla kuhakikisha kwamba watoto ambao wanatakiwa kwenda shule waende shule, na kuna mpango wengine waweza kupelekwa VETA. Ni jitihada za serikali kuhakikisha kwamba watoto hawaishi katika mazingira magumu.